Mtakatifu. Na kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu na cha kukiomba kila inapoitwa leo, tena kwa dhati, wakati mwingine hata kwa machozi, ni Roho Mtakatifu. Tukiwa hatuna Roho Mtakatifu, imani yako na imani yangu si kitu chochote kile, na hatutaweza kuokolewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa maisha ya kiroho. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako kuu litukuzwe milele. Tukushukuru tena asubuhi ya leo kwa kutupatia kibali hiki. Umetuamsha salama, tuleta mbele zako tuisikie sauti yako. Sisi ni nani kuwepo mpaka masaa haya? Wako wengi ambao walitamani wawepo lakini hawapo tena. Sisi umetuweka tena tuwepo ili tusikie sauti yako, tusikie neno lako la uzima, neno lako ambalo litatuandaa na kututayarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Tunakushukuru mno, tunaomba utusamehe kwa kila nyanja ambayo tumekuwa wadhaifu. Roho wako Mtakatifu ambaye hivi tu punde tumetoka kufundishwa umuhimu wake, aendelee kuwa ndani yetu na utufundishe kuona umuhimu wake na kumuomba ili tuwe naye. Tunapolisikia neno lako, yeye aendelee kulikaza ndani ya mioyo yetu, ili mioyo yetu inyenyekezwe katika nuru ya neno lako. Maisha yetu tunayoyaishi, tuishi maisha yanayotuandaa sisi na wengine kwa ajili ya uzima wa milele. Mtumishi wako atakaposimama, Pastor, simama pamoja naye. Tumeomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Pastor Lwambati, karibu kwa ajili ya kipindi cha uwakili.